Hatua ya kukomesha uzinduzi wa mita za stima zilizolipiwa umetokana na tabia ya baadhi ya wateja kudinda kulipa au kufanya manunuzi pindi stima inapokatwa.
Since we have noticed that having meters that have higher preloaded numbers takes long before the event, we are looking at the possibility of gradually reducing that and perhaps in the long run providing meters that you have to load immediately on installation to allow you to access power.
Kenya Power sasa ikisema itatekeleza hatua hiyo katika miezi 4 ijayo. Aidha, kampuni hii imepuuzilia mbali madai kuwa kuna zaidi ya mita 900,000 ambazo ni gushi. Afisa mkuu Tarus akifafanua kuwa mita hizo hazina kasoro zozote ila tu hazijawahi kulipiwa na wateja.
Indeed, the 940,668 customers claimed in the article are connected with power supply, but they have not yet vended for some time.
Usimamizi wa kampuni hii ukijivunia kuwa Wakenya zaidi ya milioni 5 wamenufaika na mradi wa stima kufikia sasa.
These figures are made up of an increase in connectivity of 3.4 million Kenyans going back to just about 4 years ago, compared to 2.3 million who had been connected over a period of 50 years.
Mradi wa kusambaza stima humu nchini ni mojawapo ya miradi ambayo ilipewa kipaumbele na serikali ya Jubilee tangu ichukue usukani mwaka wa 2013. Denis Otieno, Citizen Nipashe.